Katika shambulizi hilo la Ijumaa usiku, wanajeshi wa kikosi cha KDF walikuwa wametoka katika kambi ya Sangailu kuelekea Masarani huko Hulugho, kaunti ya Garissa. Inashukiwa kwamba shambulizi hilo limetekelezwa na wanamgambo wa kigaidi wa kundi la Alshabab waliotegesha bomu njiani iliyolipuka na kuua wanajeshi wawili papo hapo na kujeruhi wengine watatu. Shambulizi hili limejiri siku chache tu baada ya serikali kutangaza msako wa watu 35 wanaodaiwa kujiunga na kundi hilo la Alshabab na ambao wanaaminika kutoka katika kaunti ya Mandera.
Sijawahi kuona kiongozi moja awe nani wale ambao wamechaguliwa ambaye ana condemn Alshabab. Lakini mambo ikitokea, oh, serikali ifanye hivi, serikali ifanye vile. Mandera ni yenu. Mandera ni yenu. Na kama hamwezi kuhifadhi kaunti yenu, kaunti yenu itaenda. Wakati huu serikali iko tu na jukumu moja tu, kufanya operation kali kuanzia border point 1 mpaka Kutulo.
Marais wa mataifa ya bara Afrika waliokongamana huko Addis Ababa nchini Ethiopia wakizamia swala hilo, ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameyaomba mataifa hayo kutokuwa na haraka ya kuyaondoa majeshi yake nchini Somalia, kwani bado swala la usalama halijatatuliwa kikamilifu.
Countering violent extremism in Africa is ultimately a long-term process, inextricably linked to events within and beyond our continent. Therefore, in order to ensure continuous progress in countering terrorism and violent extremism in our continent, I wish to urge all our AU member states to continue providing the PSC with all the support it may require, be it administrative, military, or financial.
Maafisa 21,000 wanatarajiwa kuondolewa nchini Somalia kufikia mwaka 2020. Rais Kenyatta amependekeza kuwaondoa majeshi nchini humo kutekelezwe kwa awamu. Licha ya hatua zilizopigwa katika vita dhidi ya ugaidi, Rais Kenyatta amesisitiza umuhimu wa kuungana pamoja kama bara Afrika kuleta amani ya kudumu nchini Somalia.
The UN and the AU to ensure the practical and realistic AMISOM exit timelines that should be subject to regular review, considering current and emerging developments on the ground.
International community to mobilize resources in support of African countries as they strive to balance security and development.
Akisisitiza kuondoa kikosi cha AMISOM wakati taifa la Somalia halijaweza kujisimamia kiusalama kutahatarisha usalama nchini humo. Kazogunga, Nipashe, Wikendi.